Hivi sasa tuelekee katika hafla nyingine ambapo wadau mbalimbali serikalini na katika nyanja za kibinafsi tu wanajadili matumizi na gharama za fedha za serikali. Kwa kimombo wanasema wage bill. Ni mkutano ama kongamano ambalo liko katika ukumbi wa KICC. Hebu tusikilize.
Extensively with the World Bank, sector reforms across the continent. He has researched and advised extensively on public sector remuneration policies and practice, including the Salaries and Remuneration Commission. He has been a technical advisor to the governor of Tanzania, served as a strategy advisor on reform in the Federal Republic of Nigeria, a partner with PricewaterhouseCoopers responsible for the public sector advisory services, and has also served as the chairperson of the State Corporation Advisory Committee. Next 20 minutes, we'll have an opportunity to listen to Githinji Kiragu from the World Bank. Kindly help me welcome him as he comes. Just 20 minutes.
Thank you. The Honorable Minister from Ghana, the chairperson of the Salaries and Remuneration Commission, the Vice Chair, the Excellencies, the Governors present, ladies and gentlemen, and in that regard, all protocols observed. I am going just to give a few headlines on what the international experience is in matters to do with management of public sector wage bill. I want to say what I'm going to say does not reflect necessarily the views of the World Bank. I'm their consultant, I'm not their employee. So I think that is important to say, just in case I say anything which is controversial. So I assume more responsibilities for any errors or any misstatements in this presentation. Just to give the headlines of what I'm going to be talking about. First is just to emphasize that the challenge, the issues which bring us here today are global. They are not confined to Kenya, and I'll make a point on that in the presentation. Secondly, from a global perspective, what drives public sector wage bill crisis? Because if we understand what drives it, then we know what we need to do to handle it. I'll also be wanting to talk about the fact that actually the public sector wage bill is a double-edged sword, that how you handle it maybe is probably the most important thing, because it can cut you or help you. Fourthly, I would like to just dwell very briefly on the fact that this issue of public sector wage bill, as the cabinet secretary who was here talked before and as the vice chair, Honorable Damas Otieno, has said, are very linked to where the country will be.
Naam, ni baadhi tu ya washikadau wa katika sekta za kibinafsi na vilevile kabisa sekta za umma wakijadili swala zima la mfumuko wa bei na vilevile kabisa masuala kama hayo ya kifedha ambayo yanakumba taifa hili. Nimrod.
Naam, hivi sasa tunakwenda mapumzikoni. Kumbuka tunategea tu malkia wa Harambee Starlets wanawasili baada ya kutoa taji la CECAFA la kinadada, kombe ambalo wamelishinda kwa njia ambayo pengine ni ya kustaajabisha, lakini pia njia ya kutuletea shime kama taifa. Bila shaka tutakuwa tunajumuika nao pamoja na mwanahabari wetu Beki Mwamburi kutuarifu mengi pamoja na taarifa nyingine ambazo tunaendelea kuziangazia katika Sema na Citizen. Usisahau kwamba leo ripoti ya BBI kama ilivyoahidiwa itakuwa inawasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga, kiongozi wa upinzani, katika Ikulu. Tutakuwa kule kuweza kuangazia yale yatakayokuwa yanajiri, lakini nafikiri mengi yatakuwa ni mchakato ambao utakuwa unaendelea hapa studio kuhusiana na hilo. Usiondoke hapo ulipo.
Bila shaka.
Tunarejea hivi punde.